Wale watu wenye wanasemanga hakuna Mungu, I wish mmelearn na hii story ya huyu kijana kwa jina kwa Wambae. Let me tell you, Mungu anaweza akatumia mtu yoyote kukubadilishia maisha. Unaona?
Kuna miguu.
Kwa hivyo huyu ndugu pia tutamsupport. Kama uko na Probox yenye utumii na ni 300,000 kwenda chini, tutamchangia tumnunulie second hand. Ama kama uko na mpya pia unataka kumpromote atoke kwa boda, pia utashukuru. Ama ni aje? Si hata wewe unataka kuomoka tu.
Amen.
Asante sana.
Hapo katikati pale hakuna geti ndo kwetu.
Hebu rudia, ati kwa Wambae ni wapi?
Hapo kwa Mbae? Hapo katikati pale hakuna geti ndo kwetu.
Nini hiyo ulikuwa unagusa?
Ndevu.
Hiyo inaitwa manyoya ya lion. Mimi ni simba.
Manyoya ya lion.
Hujaiona?
Mama.
Hii ni ya lion. Ile ni lion nyeusi.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Alright, ladies and gentlemen, guys, najua mumeweza kuona jinsi Mungu anatumia wanadamu kubadilisha maisha ya watu. Ladies and gentlemen, huyu kijana mwenye amekuwa akienda viral for the last one week kwa jina kwa Mbae. Huyu kijana, ladies and gentlemen, imagine aliweza kuchukuliwa video na mwanapikipiki mwenye alikutana na mtoto mahali fulani kwa mto, mtoto amechakaa, mtoto akamwomba lift. Sasa alikuwa anamuuliza unaenda wapi, na mtoto anamwambia naenda kwa Wambae. Imagine mtoto anashindwa kujielezea kwa sababu accent yake ni ya Kimeru. Jamaa alipost hiyo video kwa mtandao without knowing ya kwamba ita attract nyoyo za Wakenya. Unaona? Imagine hiyo video sasa hivi hakuna mahali haijafika. Kumbe kulikuwa na reason why hiyo video ilifaa kwenda viral. Imagine wakati Wakenya wanasema huyo kijana atafutwe, wanaenda kwa boma, wanakuta kumbe huyo kijana ndugu yake ako na kansa ya throat, anaishi hospitali. Imagine baba yao anaishi kwa hospitali huko Meru. Watu wakashangaa, kwani hii kitu ilipangwa? My friend, hakuna mambo na kupangwa, kwa sababu hata mwenye kupost video hakuweka caption. Yeye alikuwa na post hiyo video for fun without knowing ya kwamba ati hiyo video itaenda viral. Kumbe ni Mungu ndio alikuwa anataka kutumia huyo mtoto ndio ili ndugu yake mwenye ako hospitali aweze kusaidika. Guys, Wakenya, wacha nikuambie, kutoka kila kona, ile upendo wameonyesha hiyo familia. Hiyo familia inasemekana ya kwamba walikuwa na bill ya karibu 1.5 million kwa hospitali, bill ambayo ilifaa kulipwa, hata ingawaje walikuwa na hii kadi ya SHA. Inasemekana hiyo kadi the only money inaweza cover ni 600,000 peke yake. Kwa hivyo walifaa watafute hizo pesa zingine. Guys, kuna huyu madam kwa jina Jano Max. Jano Max wakati aliweza kuona huyo mtoto ameenda viral na yeye anatoka Meru, hata ingawaje ameolewa na Bwana Muluya, yeye aliamua kujitolea kwenda hadi Meru. Imagine, naye bwana yake akasema, my wife, kama umeamua kwenda Meru kusupport huyo kijana, mimi kama bwana yako, I will drive you there.
Watu wangu wa Tharaka Nithi County, hii ni siku ya Mbae, yes, mnajua. Sasa tunaingia Tharaka Nithi County. Welcome to Tharaka Nithi County. Karibuni sana. Nani nabo mucii Tharaka Nithi, antu ma Chuka Town, Chogoria, Marima, umuthi tuthiite kwa ndipo kwa Mbae. Lazima tuone huyo Mbae leo. Thank you so much my supporters. Mungu awabariki sana, na ninatarajia Mungu anaenda kutenda leo. Mimi nimeenda na mlisema nikifika niwapatie namba. Tunapitia OC tuone mtoto and then from there to confirm, niweke namba ya mama msaidie and we leave everything else to God. Hayo tu kwa sasa.
So huyu Jano akawa anatoa video hapa na pale. Hizo video guys, wacha nikwambie, zikawa zinaingia kila kona.
So ladies and gentlemen, mpaka tukaweza kuona Obidandela pia vile vile aliweza kufikiwa na hiyo video, na pia yeye akaamua kufunga safari, akachukua basi ya Silverlink akaenda hadi Meru, akaenda akapiga kambi kwa hiyo boma guys, ni kuchangisha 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 kuchangisha. My friend, as we speak right now, huyo brother ya huyo kijana wa Kwambae ameweza kutolewa Meru na kuletwa hadi katika hospitali ya Kenyatta and Referral Hospital maeneo za Kahawa West, mahali ambapo anafaa kukuwa ana undergo surgery ya shingo, unaona, ama ya throat, unaona. Huyo si ni Mungu? Huyo si ni Mungu guys? Alafu pia vile vile guys, the same same Obidandela wakiwa na Wakenya wameamua tarehe 26 hii mwezi watakuwa wanaenda Meru kwenda kuchangisha pesa zenye zitakuwa zinatibu huyu kijana ama zitakuwa zinatumika kwa operation ya shingo yake, na kama hizo pesa zitabakia pia wanataka wabadilishie hiyo familia maisha.
Yo guys, Obidandela, hapa hivi ndo penye event itafanyika. This is the Kajiunduthi Stadium. Hapa ndani ndo tutafanyia event ya kwa kina Mbae official visit guys. That's the stadium. So huko ndo kunakaa hivyo ndani. So guys, we are here trying to plan for the official visit of kwa kina Mbae Stadium. So guys, event iko tarehe 26 on April. So guys, let's come and support kwa kina Mbae. Official visit guys ni tarehe 26 Sunday. So you guys continue supporting. Na waheshimiwa wote wakuje, MP, Senator, Governor, President. Tunataka pesa kwa kila mtu. Everybody come and support.
Hata ule Destiny Helper mwenye aliyechukuanga huyo kijana video pia vile vile nimeona pia Obidandela amepromise kumnunulia pikipiki kwa sababu ni mwana pikipiki, na hiyo pikipiki yenye uwanga anaendesha ni ya kukomboa, auanga analipia 300 per day.
Juu nilipata kijana akiwa ameketi chini, akiwa ameangalia, akiwa anaangalia hiyo side na hii ingine, sasa anaangalia kama kuna gari ama nduthi inakuja imbebe juu ni kama alikuanga yani ni kama amechoka. Hangetembea tena. Unaona? Ni kama alikuwa amechoka. Sasa mimi nilikuwa on my way, nilikuwa napeleka customer. Kaenda nikarudi nikapata kijana bado ako pale. Kashindwa huyu kijana rada. Ndo nikaenda nikauliza kijana, kwani unaenda wapi? Ndo kijana akaanza kunielezea, we kwetu ni hapo karibu na kwa kina Mbae na kwa Muriithi, kwetu ni hapo katikati. Halafu akaniambia we nibebe twende nitakuonyesha. Twende nitakuonyesha.
Nakuonyesha.
Sasa time yenye aliona ni kama simuelewi, hadi akaanza kutumia mikono sasa kunielezea. Unaona? Wewe ukienda enda, ukienda enda unaona hapo katikati. Unajua kwetu. Sasa kijana ananiuliza unajua kwetu, na mimi ndo namuuliza. Unajua hapo, unajua kwetu? Nikamwambia ni sawa, wewe twende. Kwa sasa ndo nimlete kijana hadi hapo. Nikaenda nikakaa na ile video, bado inanisumbua. Naona hii video sifai kuwa nayo mimi peke yangu. Nikamwacha tu ni release.
Release.
Nika release tu ni TikTok. Kwanza niliweka TikTok. Tuseme kitu 2 hours ilikuwa ishafikisha 50K likes, 50K for nini viewers.
Wow, kazi safi, kazi safi sana.
Ilikuwa ishakubalika yani.
Ishakubalika. Wapi makofi ya Eric Chizi? So, unafanya kazi gani Eric Chizi?
Mimi nakuanga wa nduthi, nakuanga nimeandikwa kuendesha nduthi na napelekanga like tuseme 350 per day.
Per day. Okay.
We italingana vile siku iko, unaona.
Na leo umeingia kazi?
Leo sijaingia kazi, nimeshinda shule huyu kijana, tumeenda Chogoria huko.
Umekuwa hospitali.
Nimekuwa hospitali.
Sasa hivi nitakupatia mshahara ya siku 5. Ya wiki moja. So, na bedhe kama si bedhe una play a very important role, na kama si hatungekuwa hapa.
Bana.
Sometimes pia tunasaidia lakini tunasahau ambao waliwasaidia. Ni kama vile nilifanyia Mkamba harusi.
Bana.
Sasa hivi niambiwa best man hafai kwenda honeymoon. Unajua?
Hata huyo afanyiwa harusi bana.
Huyo afanyia harusi asifanyiwe. Uko na bibi?
Sina.
Sasa utamuongezea.
Nitamuongezea Wow.
Wow, thank you so much. So tumesema mimi kama main organizer wa harusi wa Kenya tunafanyia harusi ya chizi. Si ndio? So after hapo tuko na harusi yako, uko na bibi?
Sina bibi.
Una bibi?
Anza kutafuta.
Lakini
Hao ma TikTokers wote. Kwanza moja.
Sasa tunafanyia harusi. Harusi yako ni next.
Kwa live nani anamtaka?
Watu wanamtaka kwa live mseme hapo. So ako single by the way, na siku na baridi, si ndio?
Kijana anakuomoka sasa, kwa hivyo
Mambo itakuwa sawa. So kama team Obila tumesikia kazi ya huyu jamaa anafanya na tunaelewa pia familia zetu kuna mambo na bills na mambo na madhe hapa, lakini sisi kama watu wa team Obidan tutakubuyia pikipiki.
Asante.
So mimi kama Jackson, ladies and gentlemen, nikasema ni lazima nikuje niongelelee hapa, hata ingawaje huyo kijana anaitwa Kwa Wambae, huyo kijana jina yake ni Musa Kiara, si Kwa Mbae, unaona? Na akona huyo sick brother kwa jina Lewis Baraka. Lewis Baraka ndio sasa anafaa kufanyiwa operation. So mimi nimeweza kuona guys, baba yake na mama yake wameambia Wakenya, please tusaidieni. Kwa hivyo tarehe 26 watakuwa na mkutano kubwa sana katika stadium ya Kajiunduthi, Kajiunduthi Stadium, mahali ambapo sasa watakuwa na hiyo Kajiunduthi ndio mahali wa Kenya, TikTokers wapi, wana Facebook, wana Instagram, watu wote kutoka huko X watakuwa wanakutana ili kuweza kuchangishia hii familia pesa zenye na ambazo zitaweza kusupport hiyo familia, unaona. So that's why mimi kama Jackson nimeweza kukuja hapa niweze pia vile vile kuongelelea, kwa sababu let me tell you, Mungu anaweza akatumia mtu yoyote kukubadilishia maisha. Unaona, kwa wale watu wenye wanasemanga hakuna Mungu, I wish mmelearn na hii story ya huyu kijana kwa jina Kwa Wambae, eh? So ladies and gentlemen, wakati Kwa Mbae wanaendelea kupata umaarufu, na mimi kama Jackson pamoja na wana Kenya tunazidi kuwaombea nyinyi wa Kenya, muendelee kukuwa na huo moyo, kwa sababu wacha nikuambie, nimeweza kuona politician wengi pia vile vile wameamua kuchip in. Unaona, wameamua kuchip in. Yani inasemekana hii familia zile baraka watanyeshewa hazijawahi onekana. Kama wale wa Kenya wataenda huko hivyo Meru, wataamua tu kuchanga, itakuwa jambo nzuri sana. Yaani wajitolee tu na moyo moja. Unajua Wakenya wakiamua tu kufanya kitu vizuri wanaweza, lakini Wakenya wakiamua kucheza na akili yako, they can. They can. So ladies and gentlemen, mimi nashukuru kwa wale watu wote, napeana shukrani kwa wale watu wote wenye waliweza kujitolea ku make sure ya kwamba huyo kijana amepata usaidizi. Ndugu yake Handsome pia vile vile tumeweza kuona ndugu Handsome. Imagine, kumbe mapenzi my friend, wacha nikuambie, haibagui kabila. Imagine mwanaume Mumeru ako na accent ya Kimeru, ameoa mwanadada akamzalisha watoto na akamzalia watoto wenye wako na accent kama yake. Imagine watoto wa Mluya, imagine wanaongea accent ya Kimeru. Yaani ukisikiza venye baba ya hao watoto wanaongea na venye hao watoto wanaongea ni wa Meru kabisa. Na chenye kimefanya pia watu wapende baba yao watoto ni kwa sababu huyo baba hakutoroka huyo bibi yake. Unaona, aliamua kuandikwa na hospitali ya Meru, so anaishi huko, anafanya kazi, ile kidogo anapata inaenda kwa matibabu ya mtoto. Hakuwahi jua ya kwamba kupitia uzuri wako ama uzuri wake Mungu atakuja kumkumbuka siku moja. So hii inakuambia kwamba, wacha nikwambie, mahali kuna mapenzi kuna Mungu. Unaona? Kwa sababu kama ingekuwa ni wanaume wengine wangekuwa washatoroka, wameenda Nairobi na wakaoa mabibi wengine, lakini this guy ameonyesha Wakenya kweli kuna mapenzi. Naye bibi naye anasema tangu aoleke kwa hiyo boma hakuna mtu ameshawahi kumtusi, hakuna mtu ashayemuita mkabila. So mapenzi iko, wacha nikuambie, mapenzi iko.
Haijalishi nani unapendana. Unaweza olewa na mtu mwenye hana pesa, lakini haujui kwa hii dunia yenye tuko Mungu amekupangia yapi. Haujui huko mbele utakuja kuwa mtu aina gani. Haujui hao watoto wenye unazaa miaka zinakuja watakuwa watu aina gani. So sasa hivi nimeweza kuona guys, vyakula zenye zimeweza kuletwa kwa hiyo boma ni nyingi sana. Watu wamejitolea kulipia watoto school fees mpaka ile siku watamaliza. Sijui kama mnanipata. Huyo mama amezaa tutoto twingi na watu wamesema watasupport hiyo familia kwa sababu wameweza kuona Mungu na macho. Hii iko kitu imepangwa, hii ni kitu ilijileta, na kama kitu imejileta, kila mtu anapofanya research aoni content creation pale, na kila mtu yote anatuma zile pesa, anatuma kwa kupenda. Ni Mungu ndiye anamuelekeza atume, alazimishwi, alazimishwi, ladies and gentlemen. Kwa hivyo ladies and gentlemen, tupendane, tupendane. Na pia Obidandela pia amepromise huyo mwanaume mwenye alipost hiyo video kwamba after kumnunulia pikipiki atamsaidia kupata msichana kwa TikTok na amfungishe harusi kama vile Mukamba aliweza kufungishwa harusi usiku wa manane huko TikTok, na akaweza kusaidiwa kukomboa nyumba, wakaweza kusaidiwa na vitu. Imagine hata huyu Destiny Helper mwenye alitumika kwa maisha ya kwa Wambae, hata yeye pia vile vile atatafutiwa bibi, juu hananga bibi. Unaona, hiyo si ni baraka, ladies and gentlemen? Nayo wanawake pia TikTok nimeweza kuona washajitolea, wanasema wako ready kuolewa na huyo jamaa. Kama Wameru wanaweza kupenda mtu hivi, unajua, acha nikwambie guys, kitu chenye uwanga kinaudhi wasichana ni kuolewa ama kupewa mimba na mwanaume akutupe, tena uende upatane na mwingine tena akupee mimba akutupe. That's why wasichana wapendi wanaume kwa sababu wanawatumia vibaya. Lakini kama wameona Wameru ni watu wakioa wameoa, no matter what they will stand with you. Na wale wasichana wenye hawawezi taka kuzalishwa watoto na watupwe, wako ready kuolewa na huyo mwana pikipiki, na wanaomba hiyo chance wapewe na Obidandela. So watu wanangojea hiyo tarehe 26 iishe, watu wachange pesa, alafu Obidandela arudi Nairobi atulie na harusi ya huyo mwanaume mwenye alisaidia huyo kijana ianze. Unaona? So ladies and gentlemen, mimi kama Jackson nikasema ni lazima niwaletee update guys, pia vile vile niweze pia kufurahia nikinapoongelelea hizi story, kwa sababu ni story nzuri sana, ni story nzuri sana kwa moyo, unaona. Watu wengi wamefuatilia sana hii story, unaona. Watu wengi wamefuatilia hii story sana, wakina nani, Geoffrey Mosiria, watu wameenda huko wengi sana. Watu wameenda huko wengi sana, wengine hata siwezi wataja majina, unaona. Wanataka ku tap on the blessings za huyo kijana, kwa sababu let me tell you, huyu ni Mungu. Meru ndani, my friend, mahali ambapo my friend hata uende ufiki ndani kabisa, ndani ndani hata hakunanga stima, lakini Mungu ameelekeza Wakenya huko. Nadhani hiyo ni kitu rahisi? Hiyo sio kitu rahisi. So thank you so much guys for listening. Sijui maoni yako ni gani. Mimi kama Jackson, ladies and gentlemen, nimeweza kuambia Mungu asante sana kwa kusaidia huyu mama Rose Andenyi. Unaona, Rose Andenyi ambaye ni mama ya hao watoto, unaona, ameweza kushukuru sana na hajawahi ona baraka za Mungu. Hakudhani ya kwamba ati kuolekea Wameru siku moja inaweza ikakuwa baraka kwake. Kwa hivyo wanawake, msiogope kuolewa. Kama umepata Mjaluo, oleka na Mjaluo. Kama umepata Mkamba, oleka na Mkamba. Hii mambo ya ukabila isitutenganishe. Unaweza ukaolewa na kabila yenye unataka, aende akuletee ugonjwa ama akutupe na mimba ama akutupe na watoto, aende aoe mwanamke mwingine. Na unaweza olewa na kabila yenye sio ya kwako, hakuheshimu, aishi na wewe na mudumu hadi milele. Kwa hivyo please let us learn from this, au vipi? So ladies and gentlemen, watu wote.
Wanapaswa kukutana Meru tarehe 26 huu mwezi wa 4 katika stadio ya Kajiunduthi. Hey, hii jina ni ngumu. Kajiunduthi Stadium huko maeneo za Meru. So nyote mnakaribishwa. Unaona? So thank you so much guys for listening. Please leave your comment there on the comment section. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.
Nairobi. Ndio sasa nikaolewa huku Meru.
Okay. So wewe ni Mluya Mumeru.
Mimi ni Mluya, mzee ndio Mmeru.
Mzee ndo Meru. Na watu wanasema Mbae anachekesha watu. Mbae sasa ni nani kwa familia yenu sasa?
Mbae sasa ni baba yangu.
Baba yako alikuwa na vituko hivi?
Eh, alikuwa hivyo.
So guys, ndio mama Mbae. Sasa tunamuita Mbae lakini anaitwa Kihara. Jina lake ni gani?
Anaitwa Musa Kihara.
Musa Kihara. Aya, okay. Anyway guys, thank you so much kwa rafiki yangu kutoka USA ametuma 30,000 kutoka America. Kuna ule kutoka Esther Passaris mheshimiwa. Kuna wale wa acha nimwambie tumepata ule wametumwa na Esther Passaris mheshimiwa. Kuna rafiki yangu kutoka Amerika ametuma 30,000. Mungu awabariki sana sana sana. Nimwambia guys, before tuanze mchango leo na Mosiria na Kinauka, mimi nataka kama team Obidan leo tupeane 100,000. So far tushafikisha, as you are speaking right now, tunaelekea kama 60. So nataka before nipatie Mosiria na Auka wachangishe, nataka sisi kama team Obidan kwanza kwa tumewachangia 100,000, si ndio? So guys, ukiwa na 200 300 tuma. Ukiwa na 200 300 unatuma guys, ukiwa na 200 300 unatuma, ukiwa na 200 300 unatuma, unatuma 500, 2000, 3000 unatuma.
Sasa mama watoto anashangaa unaingia usiku ama anajua uko na kazi.
So guys, kama huja follow, follow back, power tap and share. Guys, tangu tuanze kuchanga, tangu niende kwa kina Mbae, so far tumechanga karibu 600,000. Na hii ni Mungu.
Kama jana ulifika saa ngapi?
Saa 10 asubuhi.
Jana na Mosiria tulichanga karibu 300,000. So watu wangu, leo tuko hapa kwa kina Lewis, kwa kina Mbae na mwana Lewis wako ICU. And the good news is that ICU Lewis ameamuka na hata anakunywa maji, anakunywa juice. So Lewis ameamuka guys, and we know being here in ICU kuna bill. Kumbuka tukitoka bado Chogoria tuliacha pale bill ya kama 700,000 tena. So guys, we need money, we need almost 2 million, but we are almost there. Wale waheshimiwa wote ambao mmekuja leo, former governor of Nairobi Kananu alikuja hapa, thank you so much. Tuko na the current women rep of Nairobi Esther Passaris, thank you so much. Ametuma watu wake leo, wamesindikiza shopping na pesa kidogo, lakini akamwambia Bidandela, nikitoka Mombasa kujia kiss kwa ofisi na Mbae. So Esther Passaris tunapatana Monday kwa ofisi pale, lazima ataka bedheni nivalishe kwanza Mbae suti. Mbae apige tu suti yake moja hatari, tu tukaone mheshimiwa. So Wakenya, thank you so much for supporting Sonko. Sonko naye, Sonko amekuwa Sonko. Sonko sijui what happened, but tunamtafuta polepole. Sonko mtu ambaye kuna mambo mingi, but Sonko najua atakuja. I think tole power bank kwa hiyo nini? Power bank kwa hiyo bag ya Sonko tunamtafuta polepole. Kanyari amesema ni kesho, tunaenda kwa Kanyari kesho. Kuna hii club inaitwa Capital Noir, amesema niende kesho Capital Noir. Kuna nini Kampala Bells amesema nilikuwa leo anaendea kesho. Aya, Auka tunaendea leo kwa Auka, kwa Auka leo amesema leo kama Obidan. Auka ni ndugu yangu Obidan, leo nataka nikuletee wale watu wote wa Amerika wasitupe ka kitu. Kindiki tumejaribu kutafuta Kindiki. Basi nipigie. Oh, na ndio ule hapa Passaris tena niambie tumepata. Hello.
Hello.
Aya, niko live hapa.
Oh.
Yeah, nataka kusema shukran sana.
Ehe.
Kama wakina Roslyn tumepata 10,000.
Yes, Young Captain.
Young Captains courtesy of ODM. You know guys, under ODM kuna wasichana ambao wanaitwa Young Captains. Wametuma 10,000 na walitumwa pia na mheshimiwa Passaris. Alisemaje dadangu?
Passaris alisema atakuja Monday in person ndio asikie the story pia from the parents themselves.
Aha. Okay.
But pia ni yeye ametusupport hata tukapata hiyo shopping hii na nini, but akasema leo hangeweza kufika.
Yeah. Naelewa pe ameenda. Yeah.
Lakini Monday after amemalizana na hizo events za ODM
Ah.
Kena into.
atakuja hapo apatane na nyinyi hapo.
Okay.
Na ameshukuru sana for you reaching out to them and be blessed for what you are doing to the community.
Yeah. Thank you, thank you, thank you. By the way, Passaris ametusaidia sana na mtu ambaye anasaidia watu anytime.
Tunataka hata hii kiti yake akishatoka, oh, kuna ile types akishatoka women, by the way, hata atoke women rep by the way, but watu ODM hawezi tafutia Oburu Odinga, mwambie tuna power.
Tutamtafuta Monday, I think. Huwezi jua Passaris anaweza kuja na yeye.
Okay, kwa hivyo tutarajia Oburu Odinga na amesema saizi yeye ndo no one should apply for presidential seat under ODM.
Na yeye ndio the sixth.
Yeye ndo the sixth, Oburu the sixth. Mwambie Oburu the sixth tunataka pesa.
Na mtapata power, msijali, but I know Passaris will talk to them on Monday and they will make an effort.
Yeah.
Hiyo amecommit.
Amecommit, eh?
Yeah.
Aya, sawa, ambia Oburu Odinga tunataka power.
Sawa sawa. Asanteni sana and thank you for what you do and keep on doing whatever you do.
Aya, asante sana haya.
Oh, karibu.
Aya. Guys, hii nyingine moja moto. Unajua mimi acheni niwaambie guys. Whatever we are doing here as Kenyans, sitaki niseme hii si kama ile movement ile yetu ingine ya vijana wadogo wanaitwa ma Gen Z. So guys, mimi what I want to do, I want to bring everybody on board. Ukiwa wewe ni wa opposition, wewe ni wa serikali, wewe ni nani na nani, guys, what you want is money. Si ndio? Ikiwa maybe wewe pia ni Mjaluo, wewe ni Mkikuyu, what you want is money. So guys, maybe moving on forward, kwa wale wote ambao watakuwa wanakuja kusupport, mimi I think what we need to do here, we want money. Mbona mwanasiasa aende anunue malaya na hiyo pesa anaweza letea mgonjwa hapa? Mbona pesa ya mwanasiasa ni mbaya na bado analipia wengine no school fees? So guys, if these politicians wako na pesa, bora si wakuja tupatie pesa wapate platform na you see what we want is money. So guys, nilikuwa nimesikia ati watu walikuwa wameanza kusema, "Oh, Bidan, usilete wanasiasa kwa event yako. Oh, no politicians will come." Wanasiasa mkuje kwa mimi kitu nataka ni pesa. Mtakuja hapa mni hype na comments, hey, no politics, alafu tunabaki uwanja imejaa watu 10,000 alafu tumechanga 200,000. Hapana, hapana watu wangu. Tunataka governor akuje, senator akuje, MC akuje. See what we want is money. Kama hata unauza kinywero tunataka pesa ya vinywero. Kama hata unafanya forex tunataka pesa ya watu wa forex. Kama hata wewe ni con man, con ladies, con women, wale wasichana wa mchele, tunataka hizo pesa za mchele. Mbae lazima asikie poa, brother yake lazima apone. So guys, event ambayo inaitwa Tufike kwa Kina Mbae na hashtag ni Tufike kwa Kina Mbae na kakitu. Tufike kwa Kina Mbae na kakitu. So guys, mkifanya video mseme hashtag ni Tufike kwa Kina Mbae na kakitu. So wale ambao mnakuja tarehe 26 guys, mnakaribishwa sana. Wanabiashara, wana bodaboda, everyone is invited. Obina niliongea naye akasema Monday, pengine nimpigie, sijui kama atakuwa amerudi. Oga Obina. Obina nilikuwa nishampanga, alikuwa amekimbia ushago kidogo, but tushatafutana. Obina ni boys, atashughulika. Boys ashashughulika. Alafu watu wangu pia, at this moment nyinyi mshaona Obidan anapanga hii shughuli. Mbona mtu asikanipigie simu anyambie Obidan tunaweza saidiana wapi? No, pia sasa na deal na vitu mob. Hapa tuko hospitali, kama saizi tuko hospitali, tunakesha hapa usiku na mchana, usiku na mchana tuko hapa guys. Sisi saizi hapa tuko KU. Unaona? So saizi wale ambao mnataka kusupport Team Obidan, just nipigie tu simu, mko na namba zangu Obidan, tunaweza kusaidia. Mimi just nianze sasa, nitapigia wanasiasa, nitapigia TikTokers, nitapigia madaktari, nitapigia watu event. Guys, waambie mtoto ambaye anataka kusupport, anipigie na Obidan tumepanga wapi? So now itakuwa rahisi because tuko na a lot of things guys za kufanya. So wale ambao mnataka kusupport, waambie pigeni Obidandela. Mzee Malcolm asha reach out. Hebu acha nipigie Malcolm. Malcolm tunafaa kuwa na Malcolm na press conference. Eric Omondi tushaongea na yeye. So wale ambao mnataka kusupport Mbae, mimi si ati mnakuja kunisupport, mnasupport mtoto. Oh, na bedhe Nyamu, nilikuwa nyonge na Nyamu by the way. Sijampigia, acha tusikie Rico.
Halo wara, shauri gani wewe bana, shika simu, mimi naletea wewe marashi, iko golon, iko rolon, iko deodorant, iko body spray. Naletea wewe flavor tofauti, strawberry, avocado, passion, banana, hata ile flavor ya shisha iko ndani. Wara, shika simu wewe aya. Halo wara, shauri gani wewe bana, shika simu, mimi naletea wewe marashi, iko golon, iko rolon, iko deodorant, iko body spray. Naletea wewe flavor tofauti, strawberry, avocado, passion, banana, hata ile flavor ya shisha iko ndani. Wara, shika simu wewe aya. Halo wara, shauri gani wewe bana, shika simu, mimi naletea wewe marashi, iko golon.
Ayo, Eriko alikuwa akuje, namtegea.
Eh, ndio tujue sasa sijui bypass nani tunaweza tuma. Unaweza nituma mtu anaweza buy sasa kunanga bypass.
Acha nipigie Eriko. By the Eriko amereach out. By the way, niwaambie mimi kama senator anaweza nipigia women rep Obida na kazi mzuri naweza kusaidia wapi? Jamani, niwaambie watu wanipigie simu. Wale ambao wanataka kuja wanipigie simu jamani.
Hebu nitafute mtu. Shida sijui mtu bypass. Niko huko KU sasa sijui.
Aya. Abel Katu ni mgani?
Ndio nashinda, mbona akwambia hivyo? Ni manguo mpya? Ah. Sasa hebu nifikirie. Ushatoka, hebu nipe kama dakika 15 ni organize vile na mtu yani anaweza nichukulia huko.
Malcolm, by the way, Malcolm tulikuwa tuko na press conference na brother yake iko huku. Ai, by the way, tumefika saa 2 by the way. Malcolm ule wa America, by the way amebai shamba mpya, my brother anakazana huko. Guys, in the meantime tuzidi kutuma 200 300 guys. In the meantime pale kuna namba ya M-Pesa ya mama ambaye tuzidi kutuma. Guys, if somebody wants to participate guys, hii hapa mimi silipi kukaa hapa. In fact natumia fuel yangu, natumia credit yangu. Sijaenda kazi, mimi hufanya kazi ya dibedha ama DJ, sijaenda club kama wiki 2. Tuko hapa kujitolea na kazi ya kujitolea, everybody is invited. So if you feel like you want to come, mimi na work with everybody. Whoever wants to come and support, waambie wakuje wapige support.
Hello.
Vipi bro?
Poa sana. Umenipigia hata nikifika kejani.
Subonge na Malcolm alafu tu niko rada.
Sasa nimpigie.
Ongea naye alafu tu unichapie.
Nimwambie tu ni nakupea namba yake.
Sawa sawa.
Ko
Ah.
Aya.
kila mzazi.
Malcolm ana come on board house baby. Lewis guys ako poa guys.
Yeah.
Lewis ako fiti. Nila Baby Shop. Nila Baby Shop ni mgani?
Tika.
Alafu guys, kama niliwaambia, so far guys nimepata duka tano wamesema tuende pesa.
Mama yene ni aje.
Guys, kama uko na duka,
Eh.
unauza manguo, unauza baiskeli, unauza pikipiki, ungetaka Mbae kuja kwa duka yako. By the way guys, for now niko na duka kama sita.
Yori atiri. Maguta atende ya kanare.
Niko na Al Capone, tunaendea pesa Al Capone, tunaendea pesa Quiver, tunaendea pesa Capital Noir. Kuna Kampala Bales ameniita, kuna jamaa naunda Gates ameniita. So guys, kama uko na duka, maybe uko na biashara ungetaka Mbae kuja kusalamia umpe basha hapo at least ka 30K ka 20K and above, uni DM. Tusikujadi Kitengela alafu natupatie 3,000. Eru tutumie tu. So guys, kama uko na duka, this is one way of fundraising. Sasa tuko na red card. Kama uko na duka na unauza kitu yote, hoteli, duka, ungetaka Mbae akuje kwa duka yako at least from 20K. Because hapo tuko na fuel, atafika pia nini nini na nini. So guys, another way of fundraising, if you want Mbae akuje kwa duka yako, uni DM mapema, uni DM mapema, uni DM mapema. Ukitaka Mbae akuje kwa duka yako, hujui Nila, Nila ni mgani? Mimi sijui Nila. Hebu Nila mwambie request. Mimi sijui Nila by the way. Na siko ubaya, sijui Nila. Nila Baby Shop. Mimi sadanganya. Sijui.
Iko town, naijua.
Iko town. Ah. Wako hapa hivi live ama wako wapi? Chini tusikie.
Halo.
Ay bro bana, ulienda wapi bana? Nilikuwa nimekutafutia dem.
Idini.
Nilikuwa nimekutafutia dem fulani hapa alikuwa amekuja amekunoka ametoka London amesema amekupenda alafu yuko.
Aya bwana, mimi bwana sasa
Eh?
unajua
Eh.
mimi story ya huku bana ni kama hao watu walitoka karibu hata niende huko. Nilikuwa karibu kumaliza.
Mbona hawakutaki ama nini ni mbaya? Hawakutaki?
Sibambiki man. Unaona sasa?
Ah. Eh?
Uko ulienda wapi? Uko wapi sasa hizi? Umeenda aje na ujui Nairobi ama utaibiwa utapotea chizi? Eh? Hello, eh. Mbona unasikia una shughuli hapa? Nini mbaya, shida ni nini ndugu yangu? Na mimi nimekuleta Nairobi nikasema lazima utashughulika. Huko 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 ndugu yangu. Huko huko huko. Ah.
Sawa, siwezi kosa kupigia, nataka nipigie.
Oh, sijali nikwambia ukae strong jamaa. Mimi si mimi nimekuleta Nairobi. Kama nilikuleta Nairobi na uko mahali unalala, unakula, unaoga, unaamuka, wewe usiku na wewe lazima utakuwa wewe ndo tuko hapa juu yako. Yeah?
Sina maana.
Ndugu yangu kuna maana sana na tuna appreciate na nilikwambia mimi ndo nilikuleta Nairobi. Nani alikuleta Nairobi?
Okay, ni wewe.
Eh, sasa relax, relax, relax. Wewe tu kuwa mpole, relax. Mimi nilikuleta Nairobi na uko na kuna mahali unalala?
Eh?
So kuna mahali unalala na ukai njaa?
Niko na mahali nalala lakini sasa hapo kwa njaa.
Eh? Eh. Miramu anataka nini? Eh. Mheshimiwa amekuchukia? Sasa mheshimiwa alikudharau? Mimi sikukuwa hapo mheshimiwa wako kudharau. Mimi sijajua ndugu yangu, si ulinipata nilikuwa nimeingia sio sikuwa hapo kwa kuonyesha madharau. Usiende ndugu yangu, mimi ndio nilikuleta Nairobi, mimi ndo nitakurudisha. Wewe usitoke. Mimi ndo nilikuleta na nilikwambia si kila mtu atafurahia ukiwa hapa. Sasa wewe kama ulikuja hapo uje uko anda mimi, wengine kuonyesha madharau au si mimi. Mm. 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 Oh. Okay. Oh. Usijali, usijali, usijali. Fanyaje? Wewe uko wapi saizi? Okay, haina shida. Sasa what we'll do, umepata place ya jaba mama miraa hapo? Umepata mahali wanauza miraa hapo?
Kuja na mbili.
Kuja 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 kuja, tafuta mali ya miraa uchukue, alafu niambie.
Atajua ajui hata ako live mchezi. Lakini in the real sense, eh?
But acha niwaambie, niliwaambia watu wako wanataka huyu jamaa hata nimlete. Ni kama ilikasirisha watu. But sasa mimi nikasema at the end of the day huyu mtu ndo alituma kuja na trend. Hatuwezi muacha. Eh? Na bedhe bila huyu jamaa tungekuwa hapa sisi wote. Basi sasa jua kuna watu wengine pia wamtaki, lakini jameni, jameni, jameni. Hello? Hmm? Hello? Sasa unajua mimi nilimpromise pikipiki guys. Na so nilimpromise pikipiki ilileta shida sana, ni kama huko kwa kijiji watu wakufurahia. Mimi nikamwambia pesa ya pikipiki si pesa, lakini pigia pigia sana. Nikamwambia pesa ya pikipiki ni pesa ambayo tutampatia ama tutamnunulia pikipiki tukimaliza mambo na mchango. But sasa ni kama watu wakaona ni kama anakuja kusaidika sana. Aino sisi kama Team Obidan tulimpromise pikipiki na tutambaya pikipiki.
Ati unasemaje?
Nasema hivi, Mosiria alikuwa ameni promise leo atanitembelea after ashakuja KU kuona Mbae na niko kwa live yako na nilikuwa naona kama mna waste time. So,
Tuna waste time.
Like because unajua nimekuwa nikimngojea kutoka, alikuwa ameniambia anaenda kwa Mbae alafu akishamalizana atakuja.
Ni Mosiria alikuwa amekupromise.
Eh.
Unaona ana waste time, ana waste, alikuwa amekaa wapi Mosiria?
Nasema wewe naona mna waste time ndio ukaekea huko kidogo ndio.
Oh, tuharakishe, tuna waste time. Acha tuharakishe basi alafu tukufikie mchango yako.
Sawa.
Shida yako ilikuwa nini, mama?
Mosiria anajua.
Mosiria.
Anajua.
Aliambia wewe ule msichana, wewe ule msichana ulikuwa unataka kuwekewa meno?
Mosiria anajua hiyo story. Si mimi, huyo si mimi. Siko kwa mtandao, hautanijua.
Okay.
Eh.
Aya, ewe alikuwa akufanyia nini?
Ni vitu tu ni private. Nilikuwa nili reach out, ananijua,
Anakujua kama nani?
Alikuja kwetu jana nikamwambia story yangu na akasema anataka kunisaidia, so alikuwa amesema atapanga akuje tena anione.
Atakuwa jasa Mosiria kuna wasichana wengi anasaidia.
Ati?
Anasaidia wasichana wengi.
Najua.
Aha. Okay, ni sawa, atapangwa.
Nilikuwa tunaomba tu msiwe waste time sana.
Nitamwambia Mosiria si waste time. Nitamwambia si waste time.
Au simwambie na kwambia tu.
Okay.
Ndio ujue.
Nimeshajua.
Sawa.
Aya. Umekula? Ulikula? Umekula?
Na ni mimi?
Ah.
Mbona?
Naweza kubaia, unakunywanga pombe?
Wewe uko na nini mzuri kweli?
Unakunywanga guarana?
Uko na nini mzuri? Mimi ni mtu wa high school.
Uko high school?
Mbona unanirecord?
Uko high school ulikunywa?
Mbona unanirecord kwa live yako?
Mosiria. Kuna mtu amesema tuharakishe, tuna waste time. Ulikuwa unafaa uende kumchangia.
Wapi? Naenda kumchangia.
Kuna mtu amepiga simu anasema Mosiria ana waste time na ulikuwa ndio umchangie. Anasema unazunguka zunguka huku na waste time. Amenipigia simu akasema waache ku waste time. Ai. Ai. Entitlement nayo watu wangu. The audacity. Guys, follow back. Kama huja follow, follow back, follow back, follow back. In the meantime, pesa zinazidi kuingia. Guys, nilisema before tuanze mchango ya leo. Jana Mosiria Obidandela tulichanga almost 300,000. Na nikamwambia Mosiria leo before tuanze lazima na msupport na 100,000 tuanze mchango wa leo. Sisi kama team Obidan. So far nimepata 10K from Esther Passaris. Kuna mwanadada kutoka USA ametutumia 30,000 kutoka America. Thank you so much team Obidan, 30K from America. Kuna mtu ametuma Bernard nimepata. Acha niwasome. Guys, namba ya M-Pesa ndio ile iko pale 0711 571 736. Ukiwa na 500 200 unatuma. Ukiwa na 500 200 unatuma guys. Ukituma pesa inaenda, pesa ni ile ya matibabu ya Mbae brother ambaye ako na cancer anaitwa Lewis. The good news is that Lewis alikuwa ICU, alifanywa surgery na ashaamuka. Lewis amefanywa surgery na ashaamuka. So guys, leo pia tunachanga pia, tuko na Auka atakuja, tuko na Mosiria anakuja. Mosiria anakuja. Ashafika na tunaambia tuna waste time. Tushaambiwa na Mosiria sisi tuna waste time. So guys, we are here to support Lewis. Na Leo before tuanze mchango, nataka sisi kama Team Obidan tufungue mchango na 100,000. Wale ambao mmetuma, nimepata from Kenjoy, thank you so much. Donald, thank you so much. What you do guys right now, nikisoma wale ambao wametuma majina zao, tafadhali chukua hiyo namba iko hapo juu 0711 571, toka online, enda utume alafu urudi. Aya, Bernard nimepata. Timothy, thank you so much. 200 from Gladys, thank you so much. Christine, thank you so much. Pauline Mogambi nimepata. Dennis Punch imeingia. Helen nimepata, thank you so much. Teresia nimepata. Kevin Wethera, thank you so much. Eric, thank you. Dennis, shukran. Susan, shukran. Teresia nimepata. Elizabeth, Gilbert Rono Kongoi, Almasi Zuleka nimepata 1000, thank you so much Almasi. Nimepata 20 from Joyce, thank you so much Joyce. 50 from Emmanuel. Dennis Moboya 50. So from Emily guys, chukua namba ndio utume guys, ukituma na kusoma sahi sahi, ukituma sema done, ukituma sema done. So guys, power tap and share. Kama huja follow, follow back, follow back, follow back. Nimepata 50 from Tony, inasaidia sana hata hiyo 50. 300 from Margaret, thank you so much. 20 from Koli. Nimepata 500 from Kabero, thank you. 300 from George. Mwiti ametuma 300, thank you so much Mwiti. Jamila Rashid ametuma so mbili, thank you. Dena 200, thank you, amekadia kutoa. 200 from Mary, thank you so much. 500 from Yvonne, thank you so much. Mtu mmoja anaitwa James Opande ametuma shilingi 1, shukran. Milka 10 bob, thank you. Eunice 20, thank you so much, Mungu awabariki. Karemi ametuma 150, thank you so much.